Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga amepongeza ubunifu wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kuongeza vivutio vinavyowezesha watalii kufurahia hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Amesema uwepo wa daraja linalobembea kwenye miti na daraja lililopo pembezoni mwa ziwa ni vivutio vya aina yake pamoja na utalii wa wanyamapori.
Ni moja ya kivutio kizuri sana cha utalii katika hifadhi yetu ya Ziwa Manyara, na kama mlivyoona ilivyohifadhiwa, kwanza daraja hili limejengwa katika eneo hili ambalo ni maarufu sana ambako tunaita maji moto, na huku kuna maji ambayo yamechemka sana, maji yanatoka chini ya mwamba ambayo yana centigrade zaidi ya 80, yanaweza akapika ugali, yanaweza akanyonyoa kuku na vitu vinginevyo. Sasa haya maji, hili daraja limejengwa hapa ili watu mbalimbali, watalii wa ndani na nje waje kutembelea, waje kuangalia mazingira ya hapa. Lakini pia hili daraja linaunganisha viumbe mbalimbali ambao wanakuwepo katika haya maeneo, ambao wanapenda haya maji ya moto kama viboko, kama mbogo, kama tembo wanakuja, na wengine, na pamoja na ndege wazuri sana wale flamingo ambao wako wengi sana hapa. Kwa hiyo katika hili eneo ni eneo moja zuri ambao Watanzania wakija watakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza, vile vinavyotokana na biolojia, baoanuai na mambo mengineyo. Lakini pia ni sehemu ambayo unaona wanyama wa kila namna, na ni kivutio kizuri sana ambapo nawahamasisha Watanzania wote waje kufika katika eneo hili, watembee katika daraja hili ili waweze kujivunia utajiri wa nchi yetu ambao tunao na mali asili mbalimbali ambazo tunazo.
Mjumbe wa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ambaye ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye ametaka sekta binafsi ipewe nafasi kuwekeza ndani ya hifadhi za taifa na mpango huo uendelezwe kwenye maeneo ambayo yapo nyuma.
Kwenye maeneo mengine, ili mtu akija, kwa sababu mimi ningekuja bila ile nisingekuwa na, yani leo nitalala nafikiria ile daraja, sitafikiria tembo na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani tunaweza kufanya ubunifu wa namna ile kwenye maeneo mengine, na mimi naamini tukiruhusu private sector, tuondoke serikali kwenye mawazo kwamba tutafanya wenyewe, hela hatuna, management yenyewe wakati mwingine tabu, uwezo nao una shida. Kwa hiyo tukiruhusu private sector watafanya vizuri sana. So mimi nilipokuta lile daraja na nikasikia ni private sector, kwa kweli ni jambo ambalo ni la kupongeza sana, lakini basi liigwe kwenye maeneo mengine, tuwaruhusu private sector, na tukiwatangazia kwamba kuna fursa hizo, mimi na hakika watawekeza, wanazo pesa, watasimamia. Kazi ya serikali iwe ni kukusanya kodi badala ya kurun biashara za namna ile.
Mwongoza watalii katika daraja hilo Musa Chamshama amesema ni daraja la aina yake kuwepo hifadhini na linawezesha watalii kuona mandhari nzuri ya hifadhi hiyo.
Ambako tunakopita tunaona vitu tofauti, tunajifunza maisha ya nyani, tunajifunza maisha ya kima, jinsi maisha ya mimea yanavyoishi, mimea inavyowasiliana na vitu vingine tofauti. Na pia kwenye daraja hili mara nyingi tuna nafasi ya kuona wanyama kama tembo, aina tofauti za swala, kutokana na vijito vilivyoko vya maji ambavyo vinaulisha msitu huu wa Manyara ambao ni msitu wa maji ya chini, kunatoa maji yake chini.